Naam, wana IBM Channel, tunaona Donald Trump tena ameongea kitu kingine ambacho kidogo kimeshangaza. Upande wa pili haujathibitisha, yani upande wa Iran, maana alianza kwa kujitapa na kama kawaida yake akiwa na wale mi naitaga vihelehele wake au chawa wake. Unajua Donald Trump bwana anafurahisha sana. Pande huu kunakuwa na yule anaitwa Marco Rubio ambaye ni US Secretary of State, alafu upande huu mwingine mkono wake wa kushoto, si wa kulia ule, ana huyu waziri wa ulinzi Peter Hegseth. Vijana wadogo wadogo tu hivi, yani hata miaka 50 hawafiki, lakini ndio hao walitoa maamuzi ya Irani inatakiwa ishambuliwe, yani hao ndo maamuzi waliyatoa zaidi. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona sasa namna mambo yanavyoenda. Kwa hiyo akawa anaongea anasema, Irani wamenipa zawadi. Zawadi gani umepewa na Irani? Anasema wameruhusu meli 8 za Marekani kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz. Ndio kauli aliyoiongea. Wakati upande wa pili wa Irani wao wanasema kuwa sisi hatujaruhusu meli yoyote ya Marekani pamoja na Israeli kupita, ila tumeruhusu meli ambazo ni meli za mataifa ambayo ni rafiki. Kwa wameruhusu meli zingine, lakini sio hizi ambazo ni za Marekani pamoja na Israeli kuweza kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz. Sasa huku Donald Trump anajisifu kuwa tena anaongea tena kwa madai, you know what? Na kitu nataka niwaambie na surprise. Wanamwambia surprise ni nini? Ambia surprise ni kuwa pale mlango wa bahari Hormuz Irani wameruhusu meli 8 za mafuta za Marekani ziweze kupita kwenye huo mlango. Hivi si ndio Donald Trump alikuwa anatuambia kuwa nawapa masaa 48 Irani wafungue mlango haraka? Sasa leo imekuwa ni zawadi. Sijui kama unaelewa context katika hilo, muktadha katika hiki ninachokiongea. Ni Donald Trump ndo alikuwa anaongea, anatuambia kuwa aliuambia ulimwengu kuwa amewapa Irani masaa 48 ili jeshi la mapinduzi ya Kiislamu wafungue mlango wa bahari Hormuz, vinginevyo wataona kipigo ambacho hawajawahi kukishuhudia. Na akasema kuwa ataenda kushambulia nishati, miundombinu ya nishati ndani ya Iran. Na wao wakasema it's okay, nenda kashambulie, na sisi tayari tunajua ramani ilivyo ya Israeli kwanza na hii Mashariki ya Kati. Kwa sababu hicho kitu unajua kwa nini Donald Trump amesita, lingekuwa ni balaa kubwa sana ndugu zangu. Kwa sababu hawa IRGC kitu cha kwanza walichokifanya wali hack mfumo wa maji wa Israeli wakauposti kwenye mtandao, kwa maana kuwa wanaelewa mfumo wa maji wa Israeli uko namna gani na miundombinu mingine. Okay, jambo lingine nimekuwa nikiongea tena hapa kuwa haya mataifa yaliyoko hii kwenye hii Gulf States au hii Ghuba ya Uajemi, mataifa ya Kiarabu yale pamoja na mataifa ya Umoja wa Falme za Kiarabu, ni jambo lingine ni kuwa mataifa haya yana wao hawana maji kama tulivyo sisi mataifa mengine, tuseme maji kama ya maziwa au maji kama ya mito. Hivyo wao maji wanayotumia ni bahari, na maji ya bahari ni maji ya chumvi. Kwa hiyo ikabidi sasa kuwe na mitambo ya kusafishia haya maji na kuyageuza, kuyatreat yawe maji ya kunywa. Ndio hizi zinaitwa sea water desalination plants. Kwa wao Irani pia wakasema ukishambulia miundombinu ya nishati huku Irani na sisi tutapiga huku. Kwa maanake hilo lingekuwa ni janga moja baya sana. Maanake hawa hizi nchi zingekosa maji ya kunywa, maji ya matumizi ndani, wangekufa kwa kiu, maana there is no way ungefanya nini? Kwa hiyo ndio maana unaona kama Marekani hivi amesita kidogo, na katika kusita hivi ndo sasa amekuja tena anasema Irani wamempa zawadi. Hii inaonyesha kuwa mazungumzo kati ya Irani na Marekani yanaenda vizuri, na wakanihakikishia. Hizi ni kauli Donald Trump ameziongea, anasema wakanihakikishia kuwa ili uone sisi ni waaminifu katika mazungumzo yetu, kwa tumeruhusu hizi meli 8 za Marekani zipite. Lakini wakati huo upande wa Irani hakuna kauli walioitoa kuwa tumeruhusu hizi meli 8 ziweze kupita hapo.
Sasa ni nini ambacho Donald Trump anachojaribu kuuambia ulimwengu au kuutazamisha ulimwengu au kuuaminisha ulimwengu? Ni kipi hasa? Kwa ndugu zangu, tunaona hivi vita namna ambavyo Donald Trump amekuwa na nguvu sana kwenye media na kujaribu kuongea kila siku iendayo kwa Mungu, lazima aite waandishi wa habari wamhoji, aanze kuongea. Wakati upande wa pili Waajemi wao hawaiti waandishi wa habari, wana msemaji wao mmoja anaitwa Ibrahim nani yule bwana, namkubali sana yule jamaa yule mwamba. Yani kila Donald Trump akiongea naye huko anajibu, anaambia Donald Trump unajisumbua tu na unajichosha tu. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa hasa mambo namna yanavyoenda. Kwa hiyo huyu ni Donald Trump ambaye amekuja akasema kuwa tayari tumeshaongea na Irani na tayari tumewapa proposal, wamekubaliana, na amekuwa akiudanganya ulimwengu kuwa Irani ndio waliokuwa wamepiga simu Marekani na kuomba mazungumzo, wakati upande wa pili wa Irani wao wamekaa wanasema hapana, hatujawahi kuomba mazungumzo kuongea na Marekani na Donald Trump. Donald Trump anajisemesha mwenyewe, na huku leo Donald Trump ni jana hiyo anasema amepewa zawadi na Irani. Sasa hivi imegeuka kuwa zawadi. Mwanzo ilikuwa ni fungueni huo mlango, vinginevyo mtapata matokeo ambayo hamjawahi kushuhudia katika historia ya Marekani namna ilivyowahi kupigana vita. Sasa ikashindikana, akawapa masaa 48 na wapeni, fungueni haraka huo mlango wa bahari ya Hormuz, vinginevyo mtashangaa. Waajemi wakasema tunakusubiri mlango uje ufungue tuone, maana yeye alishindwa kufungua. Ndio ukweli wenyewe. Yaani jeshi lake la Marekani pamoja na Israeli wameshindwa kufungua mlango bahari wa Hormuz ambao umeshikiliwa na Waajemi. Sasa leo Donald Trump amekuja amegeuza kauli, anasema Irani wamempa zawadi, na zawadi yenyewe wameruhusu meli 8 za mafuta za Marekani zipite pale. Sijui kama Donald Trump, sijui kama yuko sawa au ni vipi. Na nikaona huyu waziri wa vita Peter Hegseth akiwa anaomba, namuomba Bwana, tunakuomba utusaidie kwenye hivi vita. Wewe ni Mungu wa majeshi, uweze ukasimama ukakaa kimya kwenye huu uovu tunaofanyia. Sasa ni nani amewafanyia uovu? Au wao ndo walifanya uovu? Hivi swali niulize, kweli maombi tunasema ni maombi ni mazuri, lakini kweli huyu Bwana ndo aliwaambia waende wakaue kiongozi wa Iran? Ni Bwana ndo aliwaambia waende wakalipue shule waue watoto 175? Yaani huyu Mungu anayemwomba ni Mungu huyu ndo aliwaambia kuwa waende waendelee kuchinja watoto kule Lebanon? Ni Mungu huyu huyu ndo anayewaambia, ndio aliyewaambia pia waendelee kuua watu kule Gaza. Lakini leo okay, mwanzo mbona hamkuomba? Maana mwanzo huyu waziri alikuwa anaongea na kiburi. Nafikiri wale ambao mliwahi kuona hiyo hotuba ya huyu Peter Hegseth alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea yani, alafu ana jazba, anaongea kwa kiburi. Lakini leo hii wameanza kuingia kwenye maombi kumwomba Bwana. Wanasema wewe Bwana wa vita. Mwanzo mbona hamkusema Bwana wa vita? Sasa wamekutana kule na walichokutana nacho ndio matokeo yake, wanaanza kusema oh, Bwana wa vita na hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndipo mahali ambapo vita vimefikia. Na kwa kumalizia, wajua hivi vita lazima watake kung'ang'ana sana kumwangusha Iran. Kwa nini wanataka kumwangusha Iran? Kuna hotuba moja ambayo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa anaongea, anasema ili Marekani pia wako awe nalo. Na jambo la Marekani wako awe nalo ni kwamba mafuta, kumbuka, yanapita asilimia 20 mpaka 30 yanapitia kwenye mlango wa bahari Hormuz, na asilimia 10 mpaka 12 yanapita kwenye mlango wa Mandeb, Albab Mandeb huu ambako uko kwenye hii bahari ya Sham, ambako huku sasa huko huo mlango wanaoshikilia pale ni Wahuthi, na Wahuthi wanaoshikilia mlango huu wa mafuta yanakopita huko Mandeb, wao ni pia washirika wa Iran. Kwa hiyo ina maana ni kwamba Iran ana control asilimia kama 40 hivi ya uchumi wa dunia.
Sasa huyu Benjamin Netanyahu alikuwa anaongea kuwa tutatafuta alternative badala ya haya mafuta kupita kwenye hii bahari ya Sham au bahari Nyekundu na haya yanayopita kwenye mlango bahari wa Hormuz, tunatafuta sasa kujenga pipe kutoka kwenye mataifa ya Kiarabu, mafuta yapite Israeli then yaingie kwenye bahari ya Atlantic. Hii ndio kampeni ambayo Israeli wamekuwa nayo, kwa maana kuwa sasa Israeli yeye ndo atakuwa na control asilimia 40 ya mafuta ambayo mafuta haya yanapita kwenye hii milango miwili ambayo milango hii bado wanasema mmiliki ni Iran. Kwa wanataka waondoe umiliki wa Iran kwenye hii milango ili sasa amiliki Israeli asilimia 40 ya haya mafuta yote ambayo yanapita kwenye hii milango. Umeona? Kile kile tunarudi pale pale nilipowahi kukuambiaga kuwa mpango wa Marekani ni kuifanya Israeli kuwa second super power hiyo Mashariki ya Kati. Ndio maana wamekuwa wakiyafanya haya yote. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo, ndugu zanguni. Donald Trump kila leo haachi kutushangaza, haachi kutupa stori ambazo hatuzielewi. Asanteni.